Na kwa kuliona hivi kupitia Clouds Media Group, kupitia kipindi chake cha michezo cha Sports Extra ambacho tunaamini na kwa sapoti ya namba ndio kipindi bora cha michezo cha redio Tanzania mwaka 2014, baada ya kuwa ni wazungumzaji wakubwa, wakosoaji, waelekezaji wakubwa ya mambo mengi, mengi ya usuyo mpira wa miguu, waliamua sasa na wenyewe waingie kwa vitendo kufanya baadhi ya mambo ambayo wanaona yanawezekana. Likazaliwa wazo la kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu ambayo yatahusisha timu za mitaani, timu ambazo zingine sio rasmi. Timu inaweza kuta ni ya waendesha bodaboda, waendesha bajaji, watu tu wameanzisha timu zao, wanapenda kucheza mpira. Mwaka 2014 kuelekea kwenye michuano ya kombe la dunia ambayo ilikuwa inafanyika Brazil wakati huo, wazo hilo ndipo ambalo lilianzishwa. Kipindi hicho akiwepo Shaffih Dauda mwasisi, Alex Luambano pamoja na Ibrahim Masudi Maestro, ambao ndio wazo lilianzishwa kwenye kipindi, kwenye mjadala tu wa kawaida. Baada ya hapo mashindano ya kwanza yalifanyika kwa Dar es Salaam mwaka 2014 kwa kuhusisha timu 32. Baada ya hapo mwaka ujao, baada ya mwitikio kuwa mzuri sana, mwaka 2015 yalifanyika kwa mara ya pili ambapo yalihusisha timu 136 ambazo zilitamani kushiriki kwenye michuano hiyo ya Ndondo Cup. Tukaenda na utaratibu huo huo mpaka tunazungumzia mwaka huu, huu ni msimu wa 9 Ndondo Cup inafanyika. Mwaka 2017 tuliamua kutanua Ndondo Cup baada ya kuona maombi kutoka katika mikoa mbalimbali, na tulifanya mkoa wa Mwanza na tukafanya pia mkoa wa Mbeya. Lakini baada ya hapo, kutokana na ratiba, tukarejea kufanya kwa Dar es Salaam tu. Lakini mwaka huu tumeona kuna haja kubwa ya Ndondo Cup kufanyika maeneo mengine. Miongoni mwa maeneo hayo ni mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kwa mwaka huu Dodoma imekuwa ni mmoja kati ya mikoa ambayo Ndondo Cup kwa mwaka 2022 ambayo ina kauli mbiu ya twende pamoja itafanyika hapa. Na tumekuja kufanya hapa, kuna sababu nyingi ambazo zimetusukuma kuja kufanya hapa. Kwanza ni makao makuu ya nchi, lakini pia tumekuwa tuna ushirikiano mzuri sana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Dodoma mjini ambaye tuko naye hapa, Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye naye pia amekuwa na mashindano ambayo anaendesha hapa. Tukaona basi na sisi tuje tuongeze nguvu tusupport, kwa sababu lengo kubwa la michuano ya Ndondo Cup ni kuwapa fursa vijana kuweza kuonekana na baadaye kutimiza ndoto zao za kucheza mpira. Tunafahamu maeneo mengi mpira unachezwa, lakini faida kubwa ya Ndondo Cup ni kwamba inawapa nafasi ya kuwapa promo ama promotion vijana ambao wanacheza mpira. Mpira ama kupitia Ndondo Cup yalikuwa ni mashindano ya kwanza kabisa ya mchangani, tunasema hivyo, kuonyeshwa kwenye television. Ilikuwa ni fursa, kuna vijana wengi wamepata fursa ya kusajiliwa moja kwa moja kwenye vilabu vya ligi daraja la kwanza, ligi kuu kutoka kwenye Ndondo Cup, kitu ambacho hapo nyuma ilikuwa ni ngumu kwa sababu walitakiwa wapite kwenye mifumo ambayo ilikuwa ni rasmi. Lakini kupitia Ndondo Cup tumekuwa tukialika makocha wakubwa wa vilabu vya ligi kuu kuja kwenda kusaidia. Kwa hiyo tukaona basi na Dodoma tuwape fursa hiyo. Inawezekana vijana wa Dodoma wote hawapati nafasi ya kushiriki kwenye ama kusajiliwa na Dodoma Jiji, lakini kupitia michuano ya Ndondo Cup wanaweza wakaonekana sehemu nyingine kwa sababu ya promotion kubwa na baadaye wakapata fursa nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ambayo imetusukuma kuwepo hapa. Na Ndondo Cup inakuja hapa ni kwa sababu pia nyingine ni kwa sababu tunahitaji kusapotiana. Clouds tuna kauli mbiu yetu ya kusema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Sasa hii ni platform nyingine ya kuwafungulia dunia vijana. Baada tu ya watu kusikia fununu za kuwepo Ndondo Cup, binafsi yangu tu mpaka sasa hivi ni zaidi ya timu 10 na kitu, kila watu wananipigia simu, bwana tupe nafasi, tupe nafasi.
Lakini kwa sababu sisi tunashirikiana pia na chama cha soka mkoa wa hapa wa Dodoma Dorefa, wao wana nafasi yao, kwa pamoja tutashirikisha. Kwa msimu wa kwanza Ndondo Cup tutaanza na timu 16. Japo nimeona pressure ya timu imekuwa ni kubwa, lakini tunataraji kuwa na timu 16 ambazo zitasajiliwa, na kwa kushirikiana na chama cha soka cha mkoa tuliona sababu wingi wa timu ni nyingi, kukawa kuna ada kwa ajili ya usajili wa timu ambapo itakuwa ni ada ya shilingi 200,000 kwa ajili ya timu kuweza kushiriki, ambazo ushiriki wake ama uthibitisho wa ushiriki utafanywa kwenye ofisi za chama cha soka mkoa wa Dodoma Dorefa. Mtu atafika pale na atapewa utaratibu namna gani atalipa na atakuwa tayari timu ambayo imeshirikisha. Ndondo Cup ina standard yake ambayo ilikuwa imeshawekwa ama tunasema imeshasetiwa, kwa maana ya timu kupata vifaa, kwa maana ya jezi ambazo zitakuwa ni branded kabisa, kwa maana zenye ubora, lakini pia zawadi ambayo kidogo ina msukumo. Kwa kuanza kwa Dodoma, tumepanga bingwa atapata shilingi milioni 5, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3. Na kutokana na sababu mbalimbali, kipindi cha nyuma Ndondo Cup tulikuwa tuna mshindi wa tatu, lakini kuanzia mwaka jana tuliondoa ule mfumo wa kuwa na mshindi wa tatu, na zile timu mbili ambazo zinacheza nusu fainali ambazo hazitafanikiwa kuingia fainali, kwa sababu zile zilizoingia fainali zinapata automatic nafasi ya kwanza na ya pili, zile nyingine mbili zitapata zawadi ya shilingi milioni moja moja. Lakini pia kwa sababu tuna sapoti vijana wengi, kuna wengi hawachezi mpira lakini wana ubunifu huku nje, kwa maana ya mashabiki, tutakuwa pia na zawadi ya kikundi bora cha ushangiliaji, ambacho kikundi bora cha ushangiliaji chenyewe kitapewa zawadi ya shilingi milioni 1. Hizo ni zawadi ambazo tunasema ndo msingi, lakini tunafahamu kwenye Ndondo Cup kumekuwa kuna zawadi nyingine nyingi kutoka kwa wadau wetu. Kwa hiyo kwa kuanza, hizo ndo zitakuwa zawadi zetu kwenye msimu wa kwanza wa michuano hii ya Ndondo Cup ambayo tumeipa kauli ya twende pamoja. Watu wengi wanajiuliza kwa nini twende pamoja? Tunaamini vitu vingi ili vifanikiwe lazima watu waende pamoja. Mwaka huu ni mwaka ambayo una mambo mengi. Tunafahamu tulikuwa kwenye janga la COVID, kuna mchakato ya watu kuchanja, lakini mwaka huu pia tuna sensa, tunahitaji kuhesabiwa kwa sababu tunaamini ili maendeleo yafanyike basi lazima tujuane, tujulikane tuko wangapi ili tuweze kupata maendeleo. Ndio maana utaona hata kwenye bango letu tuna nembo ya sensa hapo, kwa sababu ya twende pamoja, kwa maana twende pamoja tukachanje, twende pamoja tukahesabiwe, twende pamoja tukacheze soka, twende pamoja ina maana kubwa sana. Lakini kwa sababu mwaka huu tuko kwenye mwaka wa sensa na sisi ni sehemu ya jamii, tukasema basi tusapoti kwa maana ya Ndondo Cup 2020 ama Ndondo Cup 2022, twende pamoja tukahesabiwe. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, Ndondo Cup kwa mwaka huu itafanyika kwa mara ya kwanza mkoa wa Dodoma.
Habari za mchana. La kwanza nipende kuwashukuru Clouds Media Group pamoja na Mheshimiwa Mavunde kwa kuweza kufanikisha swala hili la Ndondo Cup kufanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Dodoma ambao ni makao makuu. Kwa hiyo niwapongezeni sana. Kwetu sisi kama chama cha mpira wa mkoa wa Dodoma, cha kwanza tutatoa ushirikiano wa hali na mali kuhakikisha hili swala hili linafanikiwa, lakini pia kuweza kuwashawishi na kuwaomba wadau na wakazi wote pamoja na timu za hapa mkoani Dodoma zijitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushiriki haya mashindano makubwa. Mashindano haya yanakuwa na faida nyingi sana kwa maana ya timu pamoja na mchezaji mmoja mmoja. Tunaona watu mmoja mmoja wametoka kwenye Ndondo Cup, sasa hivi wanacheza ligi kuu, wametokea kwenye Ndondo Cup. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi kama chama cha mpira mkoa wa Dodoma tutahakikisha tunatoa ratiba. Kwanza tunapokea timu ambazo ziko tayari kujiunga kwa ajili ya Ndondo Cup mwaka 2022, zitasajiliwa Na taratibu zingine zitapewa pamoja na upangwaji wa ratiba. Waamuzi, tunao waamuzi wa kutosha ambao wameshafanyiwa mafunzo, ambao wana sifa za kuchezesha ligi daraja la kwanza, la pili mpaka ligi kuu. Kwa hiyo wale wale walioko hapa mkoa wa Dodoma tutawatumia kwa ajili ya kuendesha mashindano. Pia jambo jingine, kwa sababu ni Ndondo Cup na ina standards zake, tutatumia viwanja vyetu ambavyo vinavyotuzunguka kwa ajili ya kurahisisha timu kuweza kufika sehemu ambapo zinapokubalika kwenda kucheza. Kwa hiyo sisi kama mkoa, ya msingi sana ni hayo, ni kuomba wadau kwanza, kulingana na kauli mbiu ilivyozungumzwa, kwanza tushiriki kwenye mashindano haya, lakini pia tuwe tayari kwa ajili ya mambo ya kiserikali ambayo yamezungumzwa, kwa maana ya sensa pamoja na kwenda kuchanja kwa ajili ya kujikinga na janga hili la corona. Kwa hiyo sisi kama chama cha mkoa ni hayo ambayo tunaweza tukakuhakikishia, na tunakushukuruni sana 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 kwa kutuchagua sisi mkoa wa Dodoma, na sisi hatutawaangusha. Tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha mashindano haya yanafanikiwa na yanafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, pengine kushinda hata yalikoanzia, ili wakati mwingine yaweze kuendelea hapa hapa. Nakushukuru.